Tundu Lissu, welcome to Columbia, South Carolina. American Swahili News na Swahili Villa Online TV. Leo hii tumepata mgeni rasmi kutoka Belgium, lakini ni Mtanzania. TunduLissu, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana kaka Patrick. Nisimame.
Sauti ya juu.
Oh, asante sana kaka Patrick, nashukuru kuja Columbia, South Carolina. Nimefurahi sana kuja hapa.
Tuambie hapa Columbia, South Carolina umekaa zaidi ya siku mbili, na hali ya hewa na watu kwa ujumla ilikuwaje?
Nimekuja hapa tangu juzi Jumatatu mchana. Nimeshinda hapa jana kutwa nzima na leo niko hapa mpaka jioni. Hapa hali ya hewa kama kwa mlioko Tanzania, hali ya hewa ya South Carolina haina tofauti sana na ya Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna joto, kuna joto sana, lakini ni kuzuri, sio ni kuzuri.
Sasa hebu tuambie ni nini hasa ambacho kimekuleta katika mji wa hapa Columbia, South Carolina, ambapo ni makao makuu ya jimbo la South Carolina.
Nimekuja South Carolina kama sehemu ya ziara yangu ya Marekani ambayo inakaribia kumaliza wiki mbili sasa. Nilikuja kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa serikali, viongozi wa bunge la Marekani, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya Marekani. Na jana vile vile nilikuwa na mihadhara miwili katika chuo kikuu cha South Carolina kwenye shule ya masomo ya biashara ya Durham. Walinikaribisha kwenda kuzungumza na jamii ya chuo masuala mbalimbali yanayohusu Afrika na Tanzania. Kwa hiyo niko hapa kama sehemu ya hiyo ziara ya wiki mbili kuzungumza masuala yanayoendelea katika nchi yetu, matatizo makubwa ya ukandamizaji wa demokrasia, unyanyasaji tunaofanyiwa, na kuwaomba Wamarekani na serikali yao na wawakilishi wao kutumia ushawishi walionao kwa mamlaka za Tanzania kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendelei.
Sasa turudi nyuma katika mazungumzo haya. Ulisema kwamba umeongea na wanafunzi wa Darlamo School of Business. Ni kwa kifupi tu tuambie mada ilikuwa nini na ulipata niseme nini kutoka kwa wanafunzi hao?
Nilitoa mihadhara miwili kama nilivyosema. Mhadhara wa kwanza nilizungumza na wanafunzi kuhusu uhusiano kati ya kile kinachoitwa economic nationalism, uzalendo wa kiuchumi na demokrasia na utawala bora. Na dhana niliyokuwa naizungumzia ni kwamba watawala wa Tanzania wamekuwa wanatumia kichaka cha uzalendo wa kiuchumi ili kukandamiza haki za watu, ili kuvunja sheria, kukiuka haki za binadamu, kutaka kuharibu demokrasia. Wakati ukiangalia kwa makini hicho kinachoitwa uzalendo wa kiuchumi, actually hakuna chochote cha maana ambacho kimefanyika, na matokeo yake ni nchi imekuwa kwenye matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa mhadhara wa kwanza. Mhadhara wa pili nilizungumzia dhana ya demokrasia na rushwa. Kwa nini rushwa inashamiri katika mifumo isiyokuwa ya kidemokrasia kama ya Tanzania? Kwa hoja yangu kwenye mhadhara wa pili ilikuwa kwamba ukitaka kujua kwa nini rushwa inayofanywa na walioko madarakani ni kubwa na hawadhibitiwi, angalia mfumo wake wa kikatiba na mfumo wake wa kisiasa. Kama mfumo wa kikatiba na kisiasa sio wa kidemokrasia, matokeo yake utayaona, pamoja na mambo mengine, utayaona katika tatizo kubwa la ufisadi na rushwa. Na nilitoa mifano ambayo Watanzania Mnaifahamu sana jinsi ambavyo kwa miaka mingi sasa kumekuwa na matendo makubwa ya ufisadi ambayo yamekuwa yanaratibiwa kutoka Ikulu moja kwa moja, kutoka ofisi ya rais moja kwa moja. Mambo yaliyotokea wakati wa Mkapa kwa mfano, wizi mkubwa wa fedha za umma, wa fedha za EPA, wizi mkubwa wa wakati wa Kikwete, fedha za IPTL, Tegeta IPTL, vitu kama hivyo ambavyo vinafanyika vinaratibiwa na ofisi ya rais moja kwa moja, na kwa sababu vinafanyika kutokea ofisi ya rais vinakuwa havishughulikiwi. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya mfumo usiokuwa wa kidemokrasia na ufisadi katika nchi. Ndio ilikuwa hoja yangu katika mhadhara wa pili, na wanafunzi walifurahia sana, walifurahia kwamba walipata kitu kipya. Na baadaye nafikiri si vibaya nikiwaambia wa Tanzania, nilizungumza na mkuu wa hiyo shule ya mkuu wa shule ya biashara, nilizungumza na mkuu wa shule ya biashara ya chuo kikuu cha South Carolina ambaye ni mzaliwa wa Afrika Kusini,
Ndio.
kuhusiana na masuala mbalimbali ya hiyo shule ya masomo ya biashara na shughuli zake.
Ndio.
Na katika vitu vingi ambavyo nilimweleza na alikubali ni kwamba kuna haja ya chuo chake na shule yake kufanya mafunzo kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya wanachama wetu, kwa sababu tunahitaji kuwa na chama ambacho kina watu wanauelewa wa masuala ya kiuchumi, wa masuala ya kimataifa. Na kwa hiyo katika siku zijazo tutaendelea na mazungumzo haya ili waweze kutusaidia kupanua uwezo wetu na ufahamu wetu katika masuala haya muhimu.
Sasa kwa kumalizia tu, unawaambia nini wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV? Umejifunza nini katika ziara yako katika chuo kikuu cha University of South Carolina Darlamo School of Business?
Well, nchi kama Marekani kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya taaluma inafahamika dunia nzima kwamba ni iko mbele kuliko, kwa kweli, kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Sasa hiyo peke yake kwamba hii ni nchi ambayo mifumo yake ya kielimu na kitaaluma imeendelea kuliko nchi nyingine yoyote duniani, hiyo peke yake tu tunahitaji kujifunza ni mambo gani ambayo wameyafanya wao mpaka kufikia katika hatua hii waliofikia. Ni maswala, ni namna gani wameunda mifumo yao ya kielimu na kitaaluma mpaka kuwa taifa ambalo linaongoza kitaaluma katika dunia. Kwa kuna mambo mengi ya kujifunza kutokea Marekani, kutokea hapa South Carolina.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuzungumza nasi. Tunakutakia niseme tu safari njema unapoelekea tena ni katika makazi yako ya Belgium. Asante sana Mheshimiwa Lissu.
Asante sana kaka Patrick, nashukuru sana.
Asante.